Baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kuwatangazia wabunge uwepo wa kiti cha naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wazi na waweze kujitokeza kuchukua nafasi hiyo ya kuwania unaibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo Februari 5 mwaka 2022, baadhi ya wabunge wameweza kujitokeza kuchukua fomu na wengine wakichukulia makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM hapa Dodoma. Miongoni mwa wabunge hao ambao wamejitokeza leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2022 kuchukua fomu ni mbunge wa Mufindi David Kihenzile. Amechukua fomu ya kuomba kuwania nafasi ya naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi.
Mimi naitwa David Kihenzile, ni mbunge wa Mufindi Kusini na mwenyekiti wa bunge. Ni miongoni mwa wasaidizi wa spika na naibu spika kwa sasa. Kwa hiyo baada ya tangazo kwenye chama chetu cha Mapinduzi, na mimi nimejitokeza, nimechukua fomu ya kuomba ridhaa ya chama changu kama ikiwapendeza, hii niweze kuwania nafasi ya naibu spika. Sasa kwa leo sitaweza kuzungumza chochote kwa sababu pate muda nikasome kwanza hizi fomu, nini masharti yake mle ndani, afu baada hapo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusema lolote. Asanteni sana.
Na mwingine ambaye mpaka hivi sasa naye amejitokeza kuweza kuwania nafasi hiyo ni mbunge wa Ilala Musa Hazard Zungu. Amechukua fomu ya kuomba kuwania nafasi ya naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kuniamsha salama kuja kukutana na nyinyi waandishi wa habari mahiri ambayo mnafanya kazi vizuri. Kiti cha naibu spika kiko wazi kwa mujibu wa katiba na kanuni za nchi yetu. Kiti hiki kinagombewa na mbunge. Mbunge yoyote ambaye yuko ndani ya bunge hili ana uhalali wa kugombea nafasi ya naibu spika. Na mimi nimekuja hapa kwenye chama changu cha Mapinduzi CCM kuja kuchukua fomu za kuwania nafasi ya naibu spika nikiwa na sifa ya kwanza kuwa ni mbunge.
Labda unafikiri ukipata hii nafasi utamsaidiaje na spika?
Nafasi hii nikishapata, majukumu yangu ya kwanza ni kupokea maelekezo kutoka kwa spika ambaye ndio kiongozi mkuu wa bunge letu. Kwa kila kazi na majukumu ambayo atakayonipangia yatatimizwa kwa 100%.
Hao ni baadhi tu ya wale wabunge ambao wameweza kujitokeza kuwania nafasi ya naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV.